Ni kamari sasa hizi. Ni kamari ile. Wakati Yanga anataka kufuzu, anamwombea Ahli ampige FAR Rabat.
Anatakiwa ajipange karata.
Ni ngumu sana. Yaani kama Yanga atashinda goli tatu alafu FAR Rabat kule akapasuka, Yanga anaenda. Lakini FAR Rabat akitoka hata sare tu anaenda. So kwangu mimi ni mahesabu magumu, na Yanga atahitaji kucheza mechi zake, asiangalie FAR Rabat ataenda kufanya nini dhidi ya National Ahli. Lakini ukiangalia kwenye makaratasi, Ahli nyota wao muhimu hawachezi hiyo mechi, na hapo mimi ndo napata mashaka sana. Mchezaji kama Mahmoud Trezeguet, nyota aliocheza Aston Villa na ndio aliwafunga Yanga goli mbili, uliona? Mchezaji mwenye kiwango bora sana, hata kwenye michuano ya AFCON bado alikuwa anapewa nafasi, hayupo kwenye hiyo mechi. Lakini pia mtu kama Zizo ambaye naye aliwasumbua Yanga, hiyo mechi pia hayupo. Na mbona aliorudi ni mchezaji wao Imam Ashur ambaye alipigwa adhabu. So wana wachezaji wengine wazuri sana kina Afsha, lakini pia wana wachezaji kama kina Marwan Atia, wana uwezo mzuri tu, sawa. Lakini unakosa key players kama hao Zizo pamoja na mwenzake Mahmoud Trezeguet. Inawezekana kabisa ule jamaa, alafu Waarabu wana tabia moja ya, nimesikia watu wanasema oh, Misri na Morocco wana uhasama, hawapendani, lakini walikuwa hawapendani tangu na tangu, lakini bado kuna muda wanashindwa kumfunga Wydad Casablanca, kuna muda wanashindwa kumfunga Raja Casablanca, kuna muda wanashindwa kumfunga FAR Rabat.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kikosi ambacho Ahli anacho, AS FAR Rabat nao wanacho. Kama Ahli walisajili mchezaji bilioni 4, FAR Rabat wameweza kusajili hata bilioni 4 na bilioni 5, wanaweza. Mfano mtu kama Hamza Kaba ni forward bora sana, anaweza kucheza ndani ya Ahli na akaanza kikosi cha kwanza. Kuanzia eneo la goalkeeping, ukiangalia wana kiungo wao namba 6 Himachi ana hatari yule. Anaweza kucheza Ahli akazima vizuri tu. Kwa hiyo mimi nasema kitu, mfano kama Chaba aliofunga bao, yule ni beki ya kulia. Ni madude kweli kweli, mchezaji analipwa mshahara milioni 150, milioni 200, milioni 300 kawaida. Mfano kama mtu kama Mahmoud Trezeguet analipwa milioni 300 kwa mwezi, yuko National Ahli. Lakini ukienda ukipiga hesabu nyota ambao wamesajiliwa pale FAR Rabat hawapishani kwa viwango vya fedha na wachezaji wa timu ya National Ahli. So unaweza kweli ukawa na uhasama na timu fulani na nchi fulani, lakini je, una uwezo wa kupambana dakika 90 na wachezaji 11? Ni kama vile uko nyumbani kwako na unasema mimi nataka nimpige huyu mtu amekuja kupigana mimi nyumbani, ukapigwa nyumbani kwako, inawezekana. So unapata vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti Yanga anaenda kwa sababu Yanga wao wenyewe wamefanya utoto na kukubali eti kundi liwe gumu. Utoto waliofanya ni kuruhusu 3 years 3 years consecutive Young Africans wanasubiria matokeo ya mwisho.
Kwa ugumu Yanga wametengeneza wenyewe.
It's not fair. Yaani lazima wao waone hesabu. Yanga inaonekana timu ambayo haina Simba kwenye ubora wake. Hasubiriki. Eti haya mambo ya mwisho mwisho haya. Simba alikuwa anakupiga mapema, inabaki mechi moja ameshinda robo. Ibaki mechi mbili alishinda zake robo. Simba leo kuongoza pointi 13 mbele ya Ahli AS Vita. Mbele ya Ahli na AS Vita Simba leo kuongoza. Kwa hiyo unasema hivyo kwa sababu gani? Simba kwenye ubora wake kwenye michuano ya CAF alikuwa afanye mzaha. Akikupata umejaa kwenye mfumo anakushona. Hesabu zake anamaliza. This time Simba amedorora, lakini Yanga ni bora. Kwa nini wanasubiriaga hesabu? Dhidi ya CR Belouizdad Yanga alisubiria, alifungwa goli 3 kule ugenini. Yanga akaenda kwa Mkapa akalipa akampiga 4 akaenda. MC Alger Yanga alikuwa anataka goli moja tu.
Akashinda.
Pata kasari Yanga akashindwa kwenda. Na of course Yanga alikuwa anataka pointi 3 tu ashinde, akashindwa. Lakini Young Africans alikuwa na uwezo, ameshikilia bomba dakika 84 dhidi ya FAR Rabat, alikuwa anaweza. Kapaki basi kocha wake Pedro Gonçalves, watu wamemfunga pale. Ahli yuko pale Zanzibar. Yanga anaongoza goli moja. Anakaa nyuma pale, eti anazuia. Anafungwa goli, anafunga yule Aliou Dieng. So mimi nafikiri kocha wa Yanga he need to change. Na kama Yanga watashindwa kwenda, pia kocha wa Yanga aulizwe. Unajua watu wasemi kwa sababu Yanga anafurahia mafanikio alionayo. Kocha wa Yanga muda wa kufanya mabadiliko anachemka sana. Mfano mtu kama Damaro Kamara akiumia, hana option yoyote. Ataanza kumweka muda, muda ni mwepesi, muda ndio anasababisha Yanga wafunge. Lakini nje na Aziz Andabwile, Andabwile ni typical defensive midfielder, anaweza kazima nafasi ya Damaro Kamara. Kwa nini usimpe nafasi? Kwa hiyo utaona Yanga wana vita na Aziz. Aziz aliwahi kuwasema anadai pale. Na tangu amesema anadai hela zake, hawampi nafasi ya kucheza. Na mwisho wa siku katika eneo hilo wanapitia changamoto. Damaro akishaumia tu mtihani kweli kweli. Na muda ameshuka kiwango. Pacome aambiwe apunguze starehe.
Mechi ya tatu anashindwa kuonyesha ubora wake. Na Pacome wanasema ndio Yanga na Yanga ni Pacome. Yaani bila Pacome Yanga haiendi pahala. Ni kweli. Mechi tatu Yanga sio amezingua. Kwa nini? Kwa sababu Pacome sio bora, hayuko kwenye ubora wake. Sasa nani ambaye anaenda kuwa replacement sahihi ya Pacome? Ndio Buba Jammeh ambaye watu wanatamani kuanza kumuona. Kwangu mimi Young Africans wakishinda tunamshukuru Mungu, nafikiri itakuwa ni kudra za Allah. Naweza kusema asante Mungu Yanga kwenda. Mimi binafsi nafurahi nikiona Yanga anaenda kwa sababu mimi ni mzalendo, lakini pia sisi kama media tunahitaji pia kuhakikisha tunapata content za Yanga. Hata kwa content zingine haziendi, unajua. Eti sijui Ahly amecheza huko na nani, huyu nani anakuja kuangalia Ahly. Tumefundishwa kile tulichofundishwa chuoni, naona ndio kina apply sasa. Proximity. Yaani ukaribu wa habari na ukaribu wa taarifa kwamba Ahly, yani mtu yuko na linjilinji, eti tunaambia Ahly ameshinda. Yaani mtu yuko zake huko pale wapi pale? Yuko Ruangwa, si yuko Maswa, si yuko Bariadi, Itilima.
Unamwambia
Eti bana FAR Rabat kashinda. Then what? Who is FAR Rabat? Yaani mtu amalize bando lake akaangalia YouTube yako eti FAR Rabat huyo hapa bana. Unamchambua sasa FAR Rabat ameshinda. Alifanya hiki na hiki na hiki. Lakini Young Africans akishinda ni pride of Tanzania. Yaani mtu hata mchambuzi akiwa anaongea na feel anatabasamu. Na Mtanzania yoyote akiwa na Lijiji wapi Mtwara wapi anafurahia kwamba oh Yanga ameshinda, ngoja nikasikilize hii taarifa. Simba ameshinda, ngoja nikafuatilie. Azam amempiga Wydad Casablanca ameenda robo finali. Hii ni story. Tumefundishwa proximity. Proximity taarifa. Ukaribu wa taarifa. Yaani taarifa ya Dar es Salaam leo mwambie mtu wa Mwanza namsaidia nini? Oh, kuna mtoto amejinyonga Dar es Salaam, mtu yuko Mwanza hao. Lakini Mwanza akisikia mtoto amejinyonga pale Buzuruga, labda ni mtoto kwa shemeji yangu, labda mtoto kwa mjomba wangu, hiyo ndio proximity. Na mambo ya chuo haya.
Ndio.
Ulisoma ulikula ada.
Nimesoma.
Kwa hiyo Yanga inshallah waende jamani. Tena hiyo mechi wakiwa wanacheza, wasifikirie kama kuna mechi ya Ahly na FAR Rabat.
Ndio.
Wasiweke huko. Kwa sababu Yanga
na viongozi wa Yanga wanawaaminisha kwamba watu lazima waingie robo finali.
Sasa si hayo ni ukomavu. Viongozi lazima wafanye hivyo ili kuwatia wachezaji morali. GSM ametoa bilioni 1.2, Yanga akienda robo 1.2 bilioni. Yanga ni kweli wanaweza wakampiga yule jamaa. Of course ukimtazama kwa jicho la haraka haraka la kihayawani, unajua kuna wachambuzi tu washakuwa mahayawani mjini. Mchambuzi kwa sababu analetewa mic tu anaongea anavyotaka. Wale JS Kabylie pia sio kuwachukulia poa.
Ndio.
JS Kabylie katika mechi tatu amefungwa moja. Kafungwa na FAR Rabat pale Morocco, lakini alienda kwake pale. Katoka sare na Ahly, katoka sare na FAR Rabat, lakini katoka sare na Yanga. Kamzuia Ahly yenye watu. Kwa maana wana defense bora sana. Hata Bada ametoka Singida Black Stars anafahamu Yanga. Kiungo Babakar Sala kutoka Simba anawajua Yanga. Wamesajili wachezaji eneo la mabeki, wanao wachezaji wazuri. Kwa hiyo Yanga anaweza akajikamua hadi tone la mwisho. Akamshindilia kweli goli tatu bwana. Kipindi cha kwanza akamshindilia nani? JS Kabylie. Goli Hesabu za Yanga zimekamilika.
tatu.
Wanaenda robo finali. Wanaenda mapumziko, wanaenda kuangalia matokeo, wanaenda kupreview matokeo ya Ahly na FAR Rabat. Ahly kapigwa goli mbili. Yanga wanaweza wakasema jamani tusirudishe timu. Twendeni tukaogelee Mwanakwerekwe. Twendeni tukaogelee bana. Twendeni Stone Town tukale bata. Kuna haja gani ya kurudi uwanjani? Ahly kashapasuka goli mbili huko. Tunajua ukifunga goli mbili kurudisha inakuwa mtihani. Kwa hiyo mechi ni ya mtego tricky kweli kweli. Wakacheza mechi yao, hata half time wasiende kuangalia matokeo. Waangalie viongozi, wachezaji waende na kocha, baadaye kocha waambie mbinu wa kwenda kupiga hata goli zingine. Hataki hata wachezaji wasisikilize. Nakwambia kawaambie wasisikilize kabisa. Yaani kocha anaongea na wachezaji bana, mbinu tumalize mechi moja mbili. Viongozi wao ndio wanajua matokeo. Wachezaji wakijua matokeo watacheza chini ya kiwango.
Hata kocha sijui.
Sababu mechi ni muda mmoja ndio mbaya. Yes, sababu saa moja saa moja. Wakienda mapumziko wanaanza kuangalia jamani vipi? Yaani viongozi wao wanaangalia jukwaani pale.
Ndio. Ndio.
Mfano FAR Rabat amepigwa kipindi cha kwanza. Awe. Wakienda kwenye dressing room bana wameshaanza kupigwa kazeni, kazeni tunamaliza game. Yanga akienda wachezaji watapata pesa, lakini pia Yanga anapanda kwenye rank. Sasa Simba hapo ndo watalia. Miaka yote waliopambana wameenda hadi nafasi ya tano. Yanga amesukuma kete zake anaenda kukaa pale. Kama kuna baadhi ya timu zitashinda, mfano Mamelodi Sundowns naye pia ana hali mbaya mwaka huu.
Ndio.
Yaani Mamelodi ni kama Yanga anasubiria mechi ya mwisho amfunge MC Alger Kule Afrika Kusini. Akipigwa na shughuli hamna. Kwa kama msimu huu Mamelodi atashindwa kwenda, Yanga atashindwa kwenda, Simba atashindwa kwenda. Kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa nafasi ya 10 zinaenda kuchukua nafasi kama zitaenda kukaza. Mfano kama Al Hilal ya Sudan. Wakikaza wale wanaenda kufanya balaa mwaka huu kwa sababu baadhi ya vigogo watakuwa wapo. So mimi I wish Young Africans all the best, natamani sana wafanikiwe.
Pengine friji ligi yetu ya Tanzania pengine inadanganya. Ukiangalia namna Yanga inapokuwa ya moto ikicheza na timu za hapa nyumbani, na ukiangalia Yanga inayocheza kimataifa ni Yanga mbili nafikiri.
Sasa si alisema Ramovic, mkamuona huyu chizi kweli? Ramovic aliwaambia ligi yetu haina intensity. Yaani wewe Yanga akutana na Fountain Gate anajipigia 5, Yanga akutana na Mashujaa anajipigia 6, Yanga akutana na Dodoma Jiji anajipigia 4 5, Coastal Union the same. Lakini akienda kutana na CR Belouizdad, Shabab Riyad, Yanga anakaziwa. Ukigusa tu mpira watu wamefika miguuni. Intensity.
Ligi yetu dhaifu.
Ligi yetu dhaifu. Yaani ligi ya Tanzania ni dhaifu. Morocco ligi yao ukiangalia ni by far. Intensity iko chini sana. Na utaka kujua hilo, wewe angalia Yanga kutana na Ahli. Yaani ukigusa mpira kabla hujafikiria uswitch wapi watu wamefika. Lakini Fountain Gate ukipigwa pasi Pacome hadi mpira Pacome anaunasa, mtu ndio yuko kule hata hawazi kwenda kukaba. Pacome anatembea uwanja mzima. Juzi Pacome ameomba maji pale. Dadeki. Akigusa mahali kabla mpira hujapigwa direction ya pasi kwenda kwa Pacome, watu wameenda kuziba nafasi kwa Pacome. Oh, Pacome ameisha, anahangaika na wanawake Sinza. Lakini kumbe watu wana intensity wanafika miguuni. Oh.
Pengine Pacome naye aache kukaa na mpira mguuni.
Pacome sio mpira mguuni, aje starehe na yeye. Wachezaji wengi wanatoka Ivory Coast.